Bwana Has_Billion Mwijaku leo ameingia kwenye mzozo na mashabiki wa WCB ambao hawapendi kabisa kuona DiamondPlatnumz anaguswa kwa ubaya usiokuwa na mantiki ndani yake. Leo ameweza kuichukua video ya Alikiba ambayo inaenda kwa jina la Saruti Official Music Video, na mara baada ya kuweza kuichukua ile video akaweza kuipost kwenye akaunti yake ya Instagram na kisha akaandika ujumbe kulingana na kile ambacho tumekiona DiamondPlatnumz amekifanya kwa ukubwa sana. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: E bwana, ile nyingine ni Saruti Part 2. Yaani kuna mpumbavu kaiga idea ya miezi 8 iliyopita ya mfalme Alikiba na leo anaenda kuizindua. E bwana, yani yule akaweka maneno ambayo ni makali sana. Akasema ni mtu wa mwisho kabisa. Yaani tuendelee kumheshimu mfalme Mwambino, punguza kuiga idea za mfalme, na akawa ametukana. By the way, Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia wanafuatilia sana kwa ukaribu DiamondPlatnumz na vyote ambavyo amekuwa akivifanya, na ameamua pia kuweza kushare kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nimepata time pia kuweza kusoma maoni ya wadau. Mwijaku naye pia amejikuta anashambuliwa vibaya mno mara baada ya kuweza kuzungumza hiki ambacho amekizungumza, na kwa wale ambao pia wamepata good time, big time ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea, nadhani pia mtakuwa mmeshuhudia ni kwa namna gani ambavyo mambo yameweza kujitokeza. Yangu kazi ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update. By the way, nadhani pia umeitazama teaser. Hebu niambie kwa njia ya comment una maoni gani kulingana na kile ambacho pia umefanikiwa kuweza kukiona. Niandikie comment yako.
Imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa hype ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi taabani. Lakini sio kwamba utaabani wao wanajitakia. Hawana daraja. Hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege. Hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu. Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha. Ni maoni, maoni hayakataliwi. Ila usisahau maoni yanapokelewa. Nilimshangaa mbunge mmoja hivi. Nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichukua anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tu msemaji huyo, hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarabu basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe. Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco. Watakuona saa ngapi Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitake tuongee hapa.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Mshindi wa sita kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya sita, tushikamane.
It's raining on the river and the rocking
Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu.
with the kiss comes an autumn.
Namkumbusha yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Sasa nimenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika.
Summer you've been ghosted.
Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu ni wa Mitego, mimi nampenda sana. Mwanamuziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri.
This, no, it's a blessing
Anajua sana muziki huyu. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala.
can it be?
Unategemea huyo atanipenda mimi?
And I feel the autumn breeze.
Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida.
Summer you've been ghosted.
Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wanaonipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane.
Listen to the whispers of the fallen leaves
Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa
and look at the glitter on the empty street.
kumsema mtu.
There comes an autumn
Nimekuja hapa kuambia
again.
kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba.
Summer you've been ghosted.
Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Sio wanavyoongea hapa, wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao.
It's raining.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.